Wachezaji ambao wanaendelea na sasa ni Clement Mzize ndiye ambaye anatambulishwa yule pale. Mzize, yes, anaenda kuungana na wachezaji wengine. Amefanya mazuri sana katika msimu ambao umepita na Yanga ameendelea kumwamini, alitoka timu ya vijana. Yes, Kibabage huyu pia anakuja, fundi amesajiliwa katika msimu ambao umepita Young African, na ameonyesha umahiri wake mkubwa akicheza michuano pia klabu bingwa barani Afrika. Yes. Yes, Duke Abuye, usajili mpya wa msimu huu, wananchi wanatarajia kumuona makubwa kabisa, hasa katika msimu huu. Duke Abuye, moja ya vichwa ambavyo vimeimbwa sana, fundi huyu anaungana na benchi la ufundi. Manara kwenye utambulisho wake vizuri kabisa, anaenda kuungana na benchi la Duke Abuye. Jeshi huyo anaitwa sasa, yes, Yao Kouassi ndio ambaye anaitwa huyo. Jeshi Yao Attohoula. Yao Attohoula amefanya makubwa sana kwenye ligi kuu msimu ambao umepita, sasa akiendelea na kwenye kikosi cha Yanga klabu bingwa barani Afrika. Yeah. Mambo hayo bwana. Jeshi Yao Attohoula anaenda kuungana kikosi cha Yanga. Yes, mtoto wa Kinondoni huyu atakuwa, yeah, Mkude mwenyewe, Jonas Mkude. Jonas Mkude akichezea Simba takriban miaka zaidi ya 10 na nungu nungu, fundi mkali kabisa, akikichafua pale katikati, mnafahamu kabisa uwezo wake mkubwa. Yeah, aenda kuungana. Tabasamu limekuwa kubwa sana ukiangalia hapo wachezaji ambao tayari wameshatambulishwa na Azizi mwenyewe Ki, Master Key huyo hapo, Master Kiki Aziz Ki amezungumza mengi sana. Azizi Andambwile, kumradhi sana, Azizi Andambwile, moja usajili bora kabisa kwenye msimu huu. Shughuli wanayo Yanga, nimekwambia wameboresha kikosi. Naam, Jean Baleke akitambulishwa rasmi sasa kwenye kikosi cha Yanga. Jean Baleke huyo, yep. Akichezea Simba da, bala lake kubwa sana kama kawaida, shangile yake ile. Wananchi waki Jean Baleke huyo.
Mwendelee kula mtoni, nyama ziko chini.
Ehe.
Mapema mno kusema lolote.
Bwana, yalikuwa
Amepata mafunzo ya kijeshi levo ya Kongo, amezaliwa Wete kisiwani Pemba.
Ehe. Naam. Huyu ni Baka, huyo ndo ambaye anakuja kutambulishwa, Ibrahim Bacca afande wenye
Jeshi la wazuia magendo la KMKM ambaye
Manara akimtambulisha kwa mbwembwe sana Ibrahim Bacca kwenye kikosi. Tazama hicho kikosi hicho cha Young African wakiendelea kufurahishwa, na anayekuja hapa ni Ibrahim Bacca anaendelea kuungana na kikosi cha Yanga. Ibrahim Bacca, fundi huyo, fundi huyo, fundi huyo, kitasa kweli kweli. Shughuli yake mliona kwenye michuano ya kombe la shirikisho, lakini pia kwenye klabu bingwa barani. Anapiga saluti, ni afande huyu.
Anatoa saluti, anafahamu shughuli yake, yeye ni afande, ana mambo mengi, lazima atoe saluti.
Moja ya team player, mchezaji wa maana sana.
Yeah.
Na naamini mwaka huu ataimba sana sana.
Ibrahim Bacca huyo.
Mpole, Mkongo pekee asiyejua kucheza densi.
Okay. Maxi Nzengeli. Maxi Nzengeli. Maxi Nzengeli. Moja ya wachezaji wenye nidhamu ya hali ya juu sana ndani ya kikosi cha Young African ni Maxi Nzengeli. Yaani mtazame namna ambavyo amechomekea, nidhamu yake imekuwa ya juu mno kwenye kikosi cha Yanga. Shughuli yake mnafahamu imekuwa pevu kweli kweli. Anajua nini ambacho anakifanya ndani ya kikosi cha Young African. Uwezo wake mkubwa sana na amekuwa hana vitu vingi sana.
Town ya Zanzibar. Achana na Saleh Hija.
Yes, baada ya Bacca, Manara anakuambia amezaliwa Zanzibar. Kikosi hicho cha Yanga ambacho kitazama ndicho ambacho kinakuja. Anayetangazwa hapo sasa atakuwa ni Mudathir Yahya ndo ambaye anakuja hapo, lakini kikosi kikiwa vizuri kabisa. Gamondi akiongea kwake. Yes, anakuja sasa ni Mudathir Yahya ndiye ambaye anaingia hapa ndani ya kikosi cha Yanga. Yalizungumzwa mengi sana, anasindikizwa amezungumza mengi sana. Sindikizwa na vijana wake bwana ambao anampenda sana. Mzee wa kupiga simu. Uwanja ule wa Chamazi bwana ndio umoja wa uwanja wake ambao umekuwa na bahati kubwa sana kwa Mudathir Yahya ambaye kimsingi mechi zake nyingi.
Alikuwa mtoto wa mfalme.
Prince Dube, mtoto mfalme huyo.
Wafalme wawili, King Bugatti na Prince King.
Yes. Prince Dube, mtoto wa mfalme. Shangwe la wananchi limekuwa ni kubwa sana. Dube huyo, Prince Dube Mpumelelo. Prince Dube, moja ya sajili bora kabisa za Young African katika msimu akiwa pale Azam FC, mtambo wa mabao kweli kweli, akifanya vizuri sana kwenye ligi na vitu vingine, lakini unaona namna ambavyo pia kikosi cha Yanga kikiwa pale wanaendelea kufurahia kwa ukubwa zaidi, wana enjoy, wanamwambia piga picha kwanza, njoo huku bwana. Anakaribisha na wenzake. Mudathir anacheza pale, imekuwa ni jambo zuri sana.